Yawe. Nasema hivi, watu wachie PK wetu akue. Tafadhali tunaomba, tunaomba na ninaomba mtuachie mtoto wetu. Tumeng'ang'ana naye kuanzia mbali. Mtoto wetu ameendeshanga mkokoteni akitafuta kura. Tafadhali mtuachie.
Naitwa Margaret Mkoya Magoha kutoka Mumias East. Na ninaambia baba huyo, baba wenu huyo, hata sisi tuko na baba yetu. Na anaitwa Salasya, mtoto wetu mdogo. Mtuachie tufanyie kazi. Wewe baba Raila, usiai kuja Western kutafuta kura ingine tena.
Watuachie. Hata niwe Peter Mukhuleshewe.
Hata kama ni wazimu, hata kama ni wazimu ni wetu.
Hata niwe Peter Mukhuleshewe.
Achana naye kabisa. Matumizi, lakini tumeumia, tumesikia vibaya sana.
Na sisi kitu ambacho kilifanyika na mbunge wetu tunakashifu sana kama watu wa Mumias East. Mimi ningependa kuambia watu wa Raila na wale wengine kwamba huyu kijana ni mtetezi wa Wanga na mtetezi wa Waluhya. So tunataka kusema kwamba kitu ambacho kilifanyika sisi hatukipenda, na tunataka kumwambia kwamba akikuja kutafuta kura huku lazima atakuwa na cha kusema mbele yetu. Ni hayo tu.
Sana hiyo kitendo ya jana ni vibaya sana. Mtu akiuliza akisema ukweli mnampika na kumuumiza. Na ninauliza serikali ilikuwa wapi? Ikiwa kama mtu anasema ukweli, mbona apikwe? Sisi tunatetea mbunge wetu kwa sababu kazi anayofanya hata kiziwi kiwete anaona. Kwa hivyo ina rai wale watu walihusika, especially wewe ODM uliyehusika, na usikanyake Western ama Shani, na ukikanyaka nao pia utaona cha mtema kuni, upate hiyo habari.
Hata siku moja.
Ukikanyaka huku ni mbio. Mimi naitwa Nyapola Nelson.
Ni Boniface. Kwa majina ni Boniface Abwala Bateya na mkaji wa hapa Mumias East. Nataka niambie serikali, mkisikia PK akiongea kitu chochote, anaongea kwa niaba ya watu wa Mumias East. Iwapo anakashifu serikali ile miungano yao, anakashifu kwa sababu sisi tumemwambia hapo, tunamwambia hatujakubali hizo miungano. Kwa hivyo kama anataka kupiga PK, mjue mmepiga Mumias East yo yote. Mmepiga Mumias East yo yote. Na mjue bado kuna safari. Na sisi watu wa Mumias East tuko nyuma ya nani? PK. Tuko nyuma ya nani? PK. Hata mfanye nini, hamtatutoa kwa PK. Na tunataka tumtoe hapo, tunataka tumpe ugavana. Tukimtoa kwa ugavana, tunataka tumpe president. Sawa sawa? Tuko pamoja? Sawa sawa.
Bro, sisi ni wakaaji wa Kangemi. Ile kitendo ilifanyika jana, msiwahi rudia tena. Sisi ndio watu wa Salasya na tutazidi kumpenda. Ujumbe ifikie kila mtu aliyepitisha hiyo ujumbe. Hiyo maneno hatutaki.
Sisi wakaaji wa Kangemi hatujafurahia vile mheshimiwa wetu alifanyiwa jana. Kama sisi Waluhya wakaaji wa Kangemi hatujafurahia, eh? Hatujafurahia kabisa.
Kitendo ya jana yenye walisema hivyo.
Sisi wakaaji wa Kangemi hatujafurahi kisanga kufanyika Nyayo Stadium jana, hatujafurahi kabisa.
Shortly yenye walifanyiwa mheshimiwa ni madharau. Kama wakaaji wa Kangemi tumekasirika kabisa. Ni hivyo.
Sasa kiongozi aheshimiwe.
Ladies and gentlemen, I want to start by first of all thanking Kenyans for standing with me. That on my Facebook account, the moment I just put up to know, Kenyans were so much eager to know what I'm going through, how am I going. And within a short period of time, the video that I posted, it got up 1 million, 1.5 million, just few minutes, a few hours. That means that Kenyans loves me, and everywhere on X, it was about the train, Salasya, and everywhere. On Instagram, it's about Salasya. Facebook, everywhere. TikTok is about Salasya and everything. First of all, I want to thank Kenyans for standing with me in solidarity, for showing love. And as they say, Kenyans, they watch, they listen, and they judge. And they judge. And what happened yesterday, it was a planned thing. It was a planned game. I remember I was the one who told the people to come to Nyayo. I made a statement, even before any leader made a statement, that on Sunday, that let us all be there. They took advantage because they knew I will definitely come because I'm not a coward at all, at all. And yesterday, because I know football, it's a game that brings people together, whereby people with different ideologies, we put aside and we come as a nation called Kenya. And that is why I didn't come there with anyone. I didn't come with my bodyguard. I didn't arm myself. I was helpless. I was like with just a friend who just came with me along, tagged me along. And when I entered, it is something that was planned. And there is a person, they started warning me at the gate. Then when I went, they started like, there is one guy who was following me everywhere I go. I went up to the VIP, he's following me. He's following me. And even when you check that video, it was just like about 10 guys or so. And they can be known, because if it is something that was organic or not planned or natural, somebody will insult you there. He leaves you. Maybe you meet with other people, they insult you, but they are moving. But you see like the guy with, there's another guy even who has bragged on TikTok, wherever. And I saw him, he was there. And even there was another one, number 7, Chokora Msafi, I don't know, somebody of the sort. And you see, you could mark this guy. He went with me from all the way up to the time I was kicked out by them. The good thing is that I was having options. And the option that I was having was very deadly. Maybe we could be telling other stories today. Number one, I could have decided to go because of my life. I could have decided to go, and even that game could have been postponed. I could have gone even to the pitch and go and sit in the middle of the pitch. It was one option, by the way, I was having. And another option was very deadly. And if that one, maybe those guys, they start mob justice. Because we also have other fans. It will have caused stampede. People could, and I thank God that I went alone. I didn't go with my bodyguards. I didn't arm myself. Because that place could have burned. We could be talking, that was a disaster. Could have been a disaster as we speak right now.